Nitawapa mfano wa kitu kinaitwa mana. Chakula ambacho walikiita jina mana, tafsiri ya neno mana Kiebrania maana yake what is this, au kwa Kiswahili hiki ni nini? Kwa sababu hawakujua jina la kukiita. Hebu angalia mkate. Biblia inasema kilikuwa inafanana na mkate ambao ni mkate mdogo ulioviringishwa kwa mfano wa duara. Alafu maandiko yanasema hiki chakula au mkate ulikuwa unashuka kila siku kasoro siku ya Sabato. Sasa wakajiuliza huu mkate unatengenezwa na nani? Jibu lilikuwa ni nini? Hakuna. Wakati swali la pili, unaitwaje? Hakuna anayejua. Kwa hiyo wakauita jina la ajabu ambalo sijawahi kulisikia duniani. Nini hiki? Nini hiki ina message ndani kama nne. You can write down. Ile mana mpaka wakasema nini hiki, ina message kama nne mle ndani. Ile neno nini hiki, yani mana. Nini hiki? Kuna message kama nne mle ndani. Message ya kwanza au ujumbe wa kwanza ulioko ndani kwenye ile statement nini hiki, maana yake inaonyesha kwamba si kitu cha kibinadamu au si kitu cha kawaida. Nini hiki? Si kitu cha kibinadamu au si kitu cha kawaida. Maana yake iko nje ya uwezo wa binadamu au iko nje ya mazoea au kawaida uliozoea. Nini hiki? Lakini namba mbili, walipoona mkate hauelewi nini hiki, maana yake ilikuwa inatoa statement nyingine very strong kwamba hiki tunachokipokea, huu mkate au hii mana imetoka wapi? Ile swali lilikuwa linaonyesha kwamba hawajui kilikotoka, hawajui source. Nisikize kwa makini ya mambo manne. Hawajui source. Nini hiki? Source yake nini? Yaani ile kulikuwa na maswali mengi mle ndani ya ile statement. Chanzo chake ni nini? Kinatoka wapi? Ndio maana hiyo namba mbili. Ni kinatoka wapi? Chanzo chake ni nini? Namba tatu, ile mana ambayo ilizaa jina mana kwa maana ya nini hiki, ilikuwa na kitu kingine namba tatu mle ndani. Lile swali nini hiki? Namba tatu ilikuwa inafafanua lengo lake ni nini. Kwa sababu ukisoma maandiko vizuri kuna mahali kuna kipindi waliogopa kwenda. Yaani unajiuliza lengo la hii mana ni nini? Kwa sababu kama lengo ni kula, kwa nini tusipewe vyakula vya kawaida? Kama lengo si kula tu, kwa nini asitupe vyakula vya kawaida? Kwa nini ndio maana walifika mahali wakaomba vyakula vya Misri. So why tunapewa chakula ambacho sio cha kawaida? Lengo ni nini? Nini hiki? Ndani yake kulikuwa na kitu. Lengo ni nini sasa? Nini hiki? Lengo ni nini? Kwa sababu kuna mahali walikuwa wanataja onion, garlic, vyakula walivyovizoea Misri, bread, vyakula ambavyo mikate ya Misri. Sasa why mana? Lengo nini? Mungu analenga nini? Kwa nini atunyime? Kwa nini atunyime vingine na atupe hiki? Nini hiki? Au kwa lugha nyingine, why this? Kwa nini hiki? Kwa nini chakula hiki na sio vingine? Au kwa mantiki nyingine hapo hapo kwamba hiki kina tofauti gani na hivyo vingine? Au kina ubora gani kuliko hivyo vingine? Ya mwisho, neno mana ambao kujua maana yake nini hiki, maana yake neno kukiita nini hiki, walikuwa wanamtaka Mungu awaambie. Kwa lugha nyingine, walitaka kufumbuliwa fumbo. Ndio maana ya kuuliza nini hiki. Walitaka fumbo lao lifumbuliwe. So they are busy eating, lakini ni nini hiki? Ni nini hiki? Maana walihitaji jibu. Walihitaji majibu. Walihitaji kufumbuliwa fumbo. Sasa miujiza huwa inatakiwa kuwa na hizi features nne. Muujiza wa provision. Na sizungumzie muujiza mwingine. Unapotaka kusema is this a miracle, angalia vitu vinne. Unakuwa unakuonyesha kwamba hili jambo si la kibinadamu. Hapo kuna vitu viwili msichanganye. Si la kibinadamu au linapita uwezo wa kawaida. Inawezekana la kibinadamu, yes, lakini linapita uwezo wa kawaida au linapita uwezo wako. Kwa mfano, mtu anapata cheo kinachozidi elimu yake. To him is a miracle. Kwa wewe ambaye umequalify sio muujiza, kwa sababu unalingana na qualification zako, unalingana na viwango vyako. Lakini kwa mtu leo darasa la 7 alafu awe managing director wa kampuni fulani ambayo inahitaji vigezo fulani, that's a miracle. So kwenye maana inapouliza nini hiki, cha kwanza kinachokuja maana yake hiki kitu kitakuwa sio cha kawaida. Maana yake kinakupa maswali. Inawezekana sio kawaida, inapita uwezo wa binadamu au inapita uwezo wa kawaida. So muujiza ambao Mungu anautenda maishani mwako. That's why tunapoulizaga nani ana muujiza, watu wengi hawajui. Nani ana ushuhuda? Ushuhuda namba moja katika mantiki ya maana, nini hiki? Lazima ujiulize, pawepo na swali kwamba hili jambo unalolipata ni la kibinadamu au linalingana na uwezo wangu? Unaangalia kabisa kwamba hii kazi niliyopata, au unaangalia kabisa hii tenda niliyopata, kuna watu ambao walikuwa bora kuliko mimi. That's a miracle ambayo inakuachia swali, nini hiki? Piga kelele mana. Sema kwa nguvu, nini hiki? Sema what is this? So mtu yote atakayesikia anasema Katika ile tenda walikuwepo watu 10. Ila aliyepata ni yule mwingine mwenye vigezo fulani. Watu wanasema nini hiki sasa? Kwa sababu inaleta maswali. That's a miracle now. So yoyote unayoyapata, inawezekana hujafika mahali pa kumwabudu Mungu na kumshukuru, unakosea. Kama kile kitu kinaleta maswali, nini kimenitokea? Nini kimenitokea mimi? That's a miracle.
Oh yes.
Number 2, muujiza au mana huwa sometimes hauelezei asili au chanzo. Unapata jambo ambalo hujui limetoka wapi. Hapa ndo kuna kuwaga na miracle money. Huwezi kutrace source. Unafikiria kichwani, akili haikupi. Hivi imetoka wapi? Imagine unauhakika kabisa mshahara wako ni 800,000 au 1,000,000. Lakini mshahara wako unashangaa umekuta ni 1,100,000 na 800,000 au 2,000,000. Hata unapoenda kuwaulizia wao na wenyewe hawajui. We don't know. Wanakuambia, nishakuona mtu mwingine anakuja kuniambia mshahara wangu nimeukuta kama mara tatu. Nilipoenda kuulizia benki wanasema utakuwa uliwekewa na mtu. Alafu benki wenyewe hawezi kutrace nani kaweka. Achana na ile wamekosea, kwa sababu wale watu ambao wamefanya kazi mnajua kwenye mabenki sometimes unakosea kuweka huko. Hakuna palipokosewa, pote pamebalance, lakini wako. Sasa inabaki na nini? Nini hiki kwa mantiki source haieleweki. My dear, nataka ukae kwenye maisha ukitegemea mana maishani.
Oh yes.
Maanake kuna vitu vitakuja ambavyo utatrace source na utajua.
Oh yes.
Nani kasababisha utajua.
Yes.
Imetokea lini utajua. Piga kelele, nini hiki?
Yes.
You are not ready for a miracle.
Nini hiki?
Ningeona mikono miwili juu. Kuna mambo yatanitokea, sema hivyo.
Kuna mambo yatatokea.
Sikusikii. Kuna mambo yatanitokea ambacho chanzo hakitajulikana.
Kuna mambo yatatokea ambacho chanzo hakitajulikana.
Nitajikuta yako hapo.
Yajikuta yako hapo.
Nitaamka nitayakuta.
Nitamka nitayakuta.
Nitaamka nitayaona.
Tamka nitayaona.
Itatokea kama Adamu aliyelala usingizi, lakini alipoamka mbele yake kuna Eva.
Itatokea kama aliyelala usingizi. Lakini alipoamka mbele yake kuna Eva.
Hajui alikujaje, hajui alikotokea, lakini anachojua huyu ni mfupa katika mfupa yangu, huyu ni nyama katika nyama zangu, na ataitwa mwanamke.
Ajui alikujaje, ajui alikotokea, lakini anachojua huyu ni mfupa katika mifupa yangu, huyu ni nyama katika nyama zangu, na ataitwa mwanamke.
Kuna siku na mimi kwa kufumba na kufumbua, gari langu hilo hapo, cheo changu hicho hapo, baraka yangu hiyo hapo, bila kujua source.
Kuna siku na mimi kwa kufumba na kufumbua, gari langu hilo hapo, cheo changu hicho hapo, baraka yangu hiyo hapo, bila kujua source.
Inua mikono kwa nguvu, sema napokea.
Napokea, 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 napokea.
Sema mara ya pili kwa imani, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, napokea. It will happen.
I receive.
It's a prophecy to someone.
Yes.
It's a prophecy.
Yes.
It's a prophecy to someone.
Yes.
It's a prophecy to someone.
I receive.
Wengine wanaona ni mahubiri, lakini kwa mtu mmoja hapa hiyo ni prophecy.
Yes. Yes. I receive it.
Kwa mtu mwingine hapa hiyo ni prophecy.
Yes. I receive it.
Kwa mwingine pale hiyo ni prophecy.
Yes. I receive it.
Kwa mwingine pale hiyo ni prophecy.
Yes. I receive.
Kuna siku utaamka, haya mambo yametoka wapi?
Oh yes. Oh yes.
Hili jambo limetoka wapi? Na wala hutajua chanzo chake.
Oh yes. Chake.
So miracle lazima iwe na maswali. Nini hiki? Kwa mantiki ya pili, mantiki ya pili nini? What is the source? Source huwezi kuitrace. Source huwezi kuielezea. Source huwezi kuisearch. Namba 3, lengo ni nini? Hivi ulishakubali muujiza mpaka unauogopa? Labda nataka kuniua. But it's a miracle. So walikuwa wanahisi kama labda ni sumu. Kwanza kadogo. Alafu Yesu hapa kalionekana kama mkate uliokuwa baked. Alafu katamu kuliko utamu unaweza kuelezea wote. Kwa hiyo wanahisi kama kuna kitu kimefichwa behind, wanataka kuniua. Imagine mtu ambaye kwa kawaida, hello, niongee kitu.
Oh yes.
Anakuja mtu mkubwa bilionea kukuchumbia, unasema no, huyu anataka kunitoa nini? Kafara. Hiyo ndo maana sasa. Kaka hapana. Wapo wengine anataka nini huyu? Maybe ulikuwa unamjua ni mtu ambaye ni famous. Na unaweza kuta yuko serious. Na wengi wanakosa hizi muujiza kusema no, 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 nawezi kuvuka huko kote mabonde yote aje kwangu. Huyu ameambiwa damu yangu inafanya kazi. Upate damu yangu kaka. Kaka upate damu yangu, damu yangu chungu. Ndio maana wale wazee wanasema no, no, nini hiki? Mana nini hiki? No, no. Lengo lake nini? Mungu, kwa sababu Mungu angeweza kutupa nini? Nyama kama za nini tulizozoea. Let's say nyama za kuku. Mungu angeweza kutupatia mikate kama ya Misri. Mungu angeweza kutupatia vitu vingine. Kwa hiyo tu kaya nini? Musa, nini hiki? So na wewe maishani mwako kuna siku itatokea jambo
Yes.
ambalo uliogope, yani unaogopa. Imagine unapanda bodaboda. Unajua kutoka bodaboda watu wanataka waende kwa viwango. Kutoka bodaboda labda bajaji. Akiruka sana labda apate IST tena ile mbovu.
Used au ile ya kusukuma. Akitoka hapo labda aanze kupata kagari kingine ile, lakini siku hiyo inatoka hapo unaambiwa from now unapata kazi na hii kazi utakuwa unaendesha Benz. Unajua mtu anasema no, I don't want it. Wanasemaga wengine nipe ya kawaida, kwa sababu anahisi kama wametoa breki. Watakuwa wametoa breki au wanataka kuniua, au ni gari ambalo limeibiwa wananikabidhi mimi nishikwe. Kwa hiyo anasema nipeni siku mbili kwanza. Huu ndo muujiza kama hujui kutokea. Receive it!
I receive it.
Inua mikono sema nahitaji muujiza ambao nikiuona ninahisi kama nimetegwa hivi, lakini ndo maana yangu.
Nahitaji muujiza ambao nikiuona nahisi kama nimetekwa hivi, lakini ndio maana.
Piga kelele, nini hiki?
Nini hiki?
Uliza swali mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano.
Nini hiki? Nini hiki? Nini hiki? Nini hiki?
That's a miracle I'm talking about. Ya mwisho kwa sababu ya muda. Now, nini hiki? Tafsiri ya nne ambayo inabeba zote ni kama unataka Mungu akuelezee, na nitakwambia hakuna maelezo. Muujiza ukiweza kudefine, that's not a miracle. Muujiza ukiweza kuexplain, that's not a miracle. I'm talking to somebody here.
Oh yes.
Any miracle that can be explained, that's not a miracle. Does not qualify to be a miracle. Hiyo ni kitu cha kawaida. Muujiza ufafanuliwe. Kwa muujiza lazima ubaki unaitwa mana. Hello. Nataka kudeclare kitu hapa.
Oh yes.
Utashinda kesi ambavyo haielezeki.
I receive it.
Kisheria haielezeki, kwenye kanuni haielezeki, lakini kesi umefanyaje?
Yes. I receive.
Umeshinda.
Utashinda.
Nimetoa prophecy kwa mtu.
Oh yes.
Nimetoa prophecy kwa mtu.
I receive.
Utapona ugonjwa ambao kidaktari haielezeki, kitabibu haielezeki, lakini unaweza kujua umefanyaje?
Yes. Yes.
Umepona.
Pona.
That's a prophecy to somebody.
I receive it.
Huo ni muujiza kwa mtu fulani.
I receive.
Huo ni muujiza kwa mtu fulani.
I receive.
Huo ni muujiza kwa mtu fulani.
I receive.
That's a miracle to somebody.
I receive it.
Keti. Haya natamka hapa, yachukulia serious.
Oh yes.
Hii ndio inadhihirisha umepata nini? Mana. Kuna kitu Mungu ameprovide ambacho kinabakiza swali ambalo swali unahitaji kama Mungu afafanue, lakini hakuna mafafanuzi. Kwa sababu jambo likiweza kufafanuliwa, daktari akiweza kufafanua uponyaji wako, that's not a miracle. Hello. Nyosha mikono, let's pray. Sema kuna muujiza unakuja.
Kuna muujiza unakuja.
Naam.
Naam.
Huenda nikaupata kuanzia sasa.
Huenda nikaupata kuanzia sasa.
Na muujiza utakaokuja hauna mafafanuo Katika akili tulizopewa.
Na muujiza utakaokuja hauna mafafanuo. Katika akili tulizopewa Hauna mafafanuo.
Hauna mafafanuo. Sema kuna muujiza nitaupokea.
Kuna muujiza nitaupokea ambao watu wa sayansi Hawataweza kunifafanulia.
ambao watu wa sayansi hawataweza kunifafanulia. Kuna muujiza nitaupokea.
Kuna muujiza nitaupokea ambao watu wa mahesabu Hawataweza kunifafanulia.
ambao watu wa mahesabu hawataweza kunifafanulia. Kuna muujiza nitaupokea.
Kuna muujiza nitaupokea ambao watu wa afya Hawataweza kunifafanulia.
ambao watu wa afya hawataweza kunifafanulia. Kuna muujiza nitaupokea.
Kuna muujiza nitaupokea ambao watu wa biashara Hawawezi kunifafanulia.
ambao watu wa biashara hawawezi kunifafanulia. Kuna muujiza nitaupokea.
Kuna muujiza nitaupokea hata wahubiri Hawataweza kunifafanulia.
hata wahubiri hawataweza kunifafanulia. That's my manna.
That's my manna.
That's my miracle.
That's my miracle.
Nini hiki?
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 Na naamini. Niwekee andiko. Biblia inasema walipookota ile mikate wakajiuliza nini hiki, hawakujua jina lake. Niwekee andiko. But I want to pray kwa ajili ya mambo yote manne. Wana wa Israeli walipokiona kile chakula, okay? Wakaambiana nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Kwa hiyo wakaishia kuita nini? Nini hiki? Ambao kienda mbele maandiko yanasema ndipo wakaita mana, ambao tafsiri yake nini hiki. Lile jina mana lilianzia kwenye swali nini hiki? Mimi nataka kila mtu apate maana yake hapa.
Oh yes.
Nataka kila mtu apate maana yake kwenye uchumi, Kila eneo ambao litakuwa na swali ambalo hauwezi kulielezea.
I receive.
Muujiza mpaka unaubatiza jina lako. Miracle 1, Miracle 2. Nataka siku moja ununue magari.
I receive.
La kwanza uandike Miracle 1.
I receive.
Miracle 5.
I receive.
Miracle 7.
I receive.
Miracle 8.
I receive.
Miracle 12.
I receive.
Watu wakikuuliza mbona unaandika ni majina ya watoto wako, unaambia hapana, jinsi alivyokuja mimi mwenyewe sielewi. Kwa namna usiotegemea unajenga apartments.
I receive.
Unaita apartment Miracle Apartment 1, Miracle Apartment Ndio majina hayo unaweka.
1, 2. Oh yes.
Miracle Shop 1, Miracle Shop 5.
1.
Watu wanakuuliza kwa nini kila sehemu zako kuna miracle? Kwambia hata mimi nilivyopata hayo maduka siwezi kuelezea. Ukiona wakuelewi, achana nao, waimbie wimbo. Ametenda maajabu nami siwezi
Kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Na angalia andiko. Maandiko yanasema na nyumba ya Israeli wakakiita kile ambacho wanakiita nini hiki? Na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. Biblia ya Kiingereza haisemi maandazi, inasema cake. Anyway, vyovyote vile. So Biblia inasema wakakiita nini? Mana. Mwanzoni mana ilianzia katika swali nini hiki? Na nimekwambia nini hiki kimebeba mambo yale mangapi? Manne. My dear, nataka na wewe maisha yako yajawe hivi. Maisha yako yajawe na nini hiki?
I receive.
Hebu geuka, geuka, sema nini hiki jamani, nini? Geuka, nini hiki? Hey, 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 nini hiki? Na hii nini hiki sio kwako peke yako. Nataka hata watu wakikuona ulivyotendewa na wenyewe wawe na swali hilo. Jamani, huyu mtu nini kinatokea?
Oh, yes.
Nini kinatokea kwenye ndoa hii?
Yes.
Nini kinatokea kwenye familia hii?
Oh, yes.
Nini kinatokea kanisa hili?
Oh, yes.
Nini kinatokea huduma hii?
Oh, yes.
Nini kinatokea biashara hii?
Oh, yes.
Nini kinatokea ofisi hii? Inua mikono, sema napokea nini hiki?
Yes. Napokea nini hiki?
Nimalize kwa kuinua mikono, inua mikono. Baba, kila aliyesikia ujumbe huu, wengine wako hapa, wengine wanaangalia kwa njia ya TV na wengine kwa njia ya mitandao ya kijamii.
Oh yes. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, jumlisha na hao walioko mahali hapa kanisani.
Oh yes. Yes. Yes.
Ikiwa umesikia ujumbe huu, kuna mambo yatakutokea ili Mungu asiwe ni Mungu anayefananishwa na binadamu, ili Mungu asichunguzike, ili Mungu asieleweke.
Yes. Oh yes.
Kuna mambo lazima afanye kwako yanayobakiza maswali.
Yes. Yes.
Nini hiki?
Yes.
Nini hiki? Ikutokee wengine leo leo.
I receive.
Natamka hivi kama unabii kwako.
Yes.
Wewe ulioko hapa, na unaangalia kwa njia ya TV na kwa njia ya mitandao ya kijamii, ujumbe huu utatimia kwako, itatokea kwako.
Yes. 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 I receive. I receive.
Patakuwa na maswali kwako mwenyewe na kwa waliokuzunguka, kwa aliyomtokea kwenye mitihani yake, kwa aliyomtokea kwenye elimu yake, kwa aliyomtokea kwenye harusi yake, kwa aliyomtokea kwenye ile sherehe, kwa aliyomtokea kwenye ile safari, kwa aliyomtokea kwenye hii biashara, kwa aliyomtokea kwenye hii kazi.
Yes. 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 Oh yes. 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 Yes.
Nini hiki?
Yes.
Nini hiki? Kwa aliyomtokea kwenye hii kesi.
Yes. Yes.
Nini hiki? Kwa aliyotokea kwenye uzao wa tumbo lako.
Yes. Yes.
Nini hiki?
Yes.
Nini hiki?
Yes.
Itapokea, itatokea kwako, itatokea kwako, itatokea kwako, itatokea kwako, itatokea kwako.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Na ukumbuke ujumbe huu niliohubiri leo, ya kwamba jambo hili litakalotokea ambalo halina majibu, hii ndiyo maana yangu ya maisha.
Yes. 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 I receive.
Nini hiki?
Hiki.
May God bless you.
I receive.
I'm waiting for your testimony.
I receive.
Pigie Yesu makofi sio kidogo.